Unataka nini? Mtoto mkaidi hafaidi mpaka siku ya Idi.
Sasa mama, unataka mimi nikale wapi?
Fanya kazi. Ukifanya kazi utakula vitu vizuri zaidi ya hivi.
Kwa hiyo mama, wewe una hofu kabisa na afya yangu. Mimi nikipata magonjwa.
Mbona mwenzako Semeni hajapata magonjwa? Mwaka wa pili sasa hivi anakula raha tu na familia yake.
Kwa hiyo
Ndio ufanye kazi, umwachie subiani wako huyo tupate kula mafao.
sipo tayari kufanya mambo hayo.
Ah, basi utakula jeuri yako. Mshenzi mkubwa, usisikiliza wakubwa wewe.
Ndiyo, kula hizo chipsi zako. Mimi msimamo wangu ndio huo huo, sitaki.
Alafu wewe mshenzi mkubwa wewe na jeuri zako. Na nitakuja kukutia makonde wewe. Mwangalie alivyonyorodoka. Ndio maana unenepi, umekondeana. Kwa sababu hutaki kunisikiliza. Sasa shauri yako basi. Sasa sikupi chipsi, sikupi chochote. Na safari hii ngangari tu ndani. Na chipsi mtamu ile mbaya, kuku mtamu. Wala sikupi. Namnyosha mpaka nammaliza huyo. Wewe si mshenzi wewe. Utaonyeshana humu ndani. Mpaka utakubali. Mpaka utakaa mstari na utakaa mimi. Utaona.
Haya bibi bimdada, mbona asubuhi asubuhi?
Asa kipi kinakushangaza hapa?
Unajua nitakushangaa wewe mwenzangu umenielewa. Mimi mwenzako mahesabu asubuhi niko najiandaa nitoke.
Hebu acha dhiaka basi. Yaani mimi leo kuna kitu kikubwa sana kimenileta hapa.
Kitu gani?
Nahitaji amani ya moyo wangu.
Ah, Jamani. Amani ipi tena?
Nahitaji kuelewana na mamangu.
Unajua Tosa wewe, mimi kila siku nakwambia kitu cha kufanya, mimi nishakwambia unatakiwa ufanye nini. Lakini wewe unazunguka zunguka na fizi la mavi. Endelea kuzunguka.
Tatizo semeni, mimi hizo kazi sijawahi kufanya hapo awali.
Tatizo lako unajua nini? Siku zote katika maisha hakuna kujaribu. Unachotakiwa kufanya. Na ukishafanya unakuwa jasiri, mwisho unazoea.
Sasa nitaweza kweli?
We Tosa we. Tosa. We Tosa, hebu amka bwana. Tosa amka. Unalala una raha gani wewe mpaka saa hizi bwana? We Tosa we. Umekufa nini uko ndani? Ah, unanifanyia makusudi eh?
Shikamoo mama.
Ha. Mwanangu. Mbona umependeza namna hii? Tosa, usiniambie kama tayari.
Ulichokuwa unataka nikifanye tayari nimeshafanya.
Ha, mwanangu, umekubali? Kwa maana maisha yetu yameshabadilika. Tosa, hebu niambie vizuri. Unanivuruga sielewi. Umekubali?
Nimeweka rehani usichana wangu kwa pesa ndogo isiyo na tija kwa mustakabali wa maisha yangu.
Kwa maana hiyo umekubali? Kwa maana hiyo Tosa tayari sasa hivi.
Mama, kwa nini wewe mbinafsi sana? Kwa nini mbinafsi? Shika, hichi ndio nilichokuwa nataka.
Za kwetu hizi. Hizi za kwetu. Jamani Ai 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 ai. Maisha yamebadilika. Watanikoma mtaani, watanikoma mtaani, watanikoma mtaani. Ah, Tosa mwanangu wewe. Toka bibi we, unachelewa. Ah, unavaa vitu gani?
Namalizia mama. Mwenzangu hivi viatu vitanivunja miguu. Vipi? Nimependeza?
Ah, umependeza.
Pendeza eh?
Umependeza sana. Hebu geuka. Umependeza sana. Usio na wasiwasi. Hebu njoo nikufute kidogo. Naona kama kuna
Nyumba yako hiyo tena.
Ah, umependeza, umependeza mwanangu nyumba.
Shanti ya vumbi.
Nenda kawaburuze sokoni huko, kawaburuze mwanangu. Chezea damu ya mama Tosa wewe. Damu yangu hiyo.
Uuzaji sasa.
Ha, umependeza sana mwanangu. Si ulikuwa unadengua wewe? Nilikuwa nakwambia ingia kazini, ingia kazini. Oh, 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 oh. Sasa hivi imekuwaje?
Wanachuki hatari. Madanga yote yanakuja kwangu.
Na mimi ndo nataka mambo hayo hayo sasa hivi, mambo hayo hayo ndo nataka. Kaza mwanangu, kaza. Mtaani watu uelewe hapa. Umenielewa eh? Tuwaburuze.
Sasa mama, madanga hela yote yanapita mapema kwa sababu wanawake.
Tosa, hebu njoo nikwambie kwanza mara moja. Sikiza nikwambie. Huko sokoni unakoenda huko unaweza kukutana na wasichana hawana pa kukaa. Umenielewa? Kama ikiwa hawana pa kukaa wachukue walete, sipana geto hapa. Tuje tulala nao, sisi shida yetu ni pesa. Umenielewa? Wakija hapa ukiamka asubuhi shilingi 10,000, shilingi 5,000, maisha yanakwenda. Sisi maisha yanakuwa tukiyataka hayo. Geto limejaa tena, una shida gani bwana? Walete. Nyumba iko free sasa hivi.
Na kwambiaje, wapo kibao hawana pa kukaa. Hapa leo mimi naenda kuongea nao. Wasiotaka wote nitawaconvince. Wakijaa kwangu wanahamia kwako wengine.
Mimi sina neno. Ha? Kwa hilo tena. Mimi niko free Mandela sasa hivi. Nyumba iko free. Chumbani kwangu kushaja kitandani pale. Mimi mwenyewe hata chini nitalala. Sina neno mimi. Kwani mimi sina mume sasa hivi? Sina mume mwenyewe. Niko peke yangu. Na maisha ya mjini hapa ilikuwa ni pesa. Sasa shida iko wapi? Hey.
Mimi nawahi.
Haya mwanangu.
Niombee dua mama.
Nitakuombea usijali. Ah, Tosa. Hivi nimefurahi sasa hivi huyo mtoto kabadilika. Yaani haya ndio maisha nilikuwa nikiyataka mimi haya. Ah, nashukuru ile mbaya. Yaani Tosa ndo kawa hivi sasa hivi.
Mwanangu unaniletea pesa sasa hivi. Tosa kapendeza na vimini namna ile. Yaani sikutegemea we mtoto. Yaani kweli prifomoni wangu imefaulu. Mwenzako mbuzi kishaelekea kibla sasa hivi. Mambo ngai ngai shoga yangu sasa hivi.
Hey. Mimi nilikuwa nakuita shoga yangu njoo, lakini sasa hivi nakuona mwenzangu mambo yamekuwa mazuri ndio hatuonani. Hata cha udalali umeninyima shoga yangu.
Shoga yangu nisamee, mwenzako nimesahau mambo mengi. Basi njoo ukae hata upate mbili.
Mpaka unene huku ndio uniambie. Simu yangu ijui, namba yangu ya simu ijui. Mimi nilivyokuwa nazo ulikuwa unakuja kwangu kila kukicha. Sitaki mie.
Shoga yangu basi nitakutumia cha udalali.
Shoga uyoga bibi umeshindwa.
Kwenye simu cha 50 shoga yangu. Nenda huko una haya. Eti nimtumie hela taka cha udalali. Hana haya, wanawake wa mjini hawana haya hawa. Eti cha udalali. Kazi anapofanya mwanangu unakuwepo wewe. Nipishe huko. Wewe Tosa.
Mama, utaniwa na pressure.
Haya mwenzangu, umerudi saa ngapi kwanza? Mbona sijakuona ulivyoingia humu ndani? Na hawa wageni umetoka nao wapi?
Nipitia mlango wa nyuma.
Haya vipi na ugeni wako vipi ugeni?
Ah, mama, una subra. Usubiri tuongee wenyewe pembeni kuliko hapa hapa wenyewe wako hapa hapa.
Si nitaka nijue.
Wewe kwani uliniambia nikutafutia watu gani?
Ah, nimekumbuka. Mwanangu sasa umekuwa. Ninachokueleza unakifanya eh? Ah, sasa hivi umeshahitimu.
Kwa hiyo leo nimepata wawili.
Sawa.
Lakini kama nikitoka tena kesho nitatafuta tafuta na wengine kama nikipata haya.
Ehe, haya mabinti karibuni. Hili ndio geto la Uswazi. Karibuni sana. Lakini hili geto lina masharti. Asubuhi hapa tukiamka, donation.
Mmenielewa? Kila kitu humu ndani unajihudumia. Sawa? Kwa hiyo naomba mfanye kazi kwa bidii sana. Yaani mchakarike inavyostahili ili hesabu yangu kila siku asubuhi ipatikane. Lakini kwa sababu leo ndo mara ya kwanza mmefika hapa, lazima niwasamehe. Yaani leo nawapa free pass leo. Mlale, mtakula, nitawapikia chakula kizuri wanangu, mle ili mpate nguvu za kwenda kunitafutia. Kama kazi itawashinda na nyumba pia itawashinda hii.
Sawa.
Tumeelewana eh? Haya, pumzikeni. Poleni kwa kazi. Ehe, nyuma bibi, nataka hesabu zangu hapa ndani.
Mama, mimi leo sina hela.
Wewe unakuja kutangaza dini hapa mjini wewe au? Kwa nini hauna hela? Unafanya nini uko sokoni kama hela huna? Nataka pesa zangu, nipeni pesa zangu. Nimeshawaambia toka mwanzo kwamba ile nyumba ina masharti. Ile geto lina masharti humu ndani. Ukikaa humu ndani lazima asubuhi utoe pesa. Nipeni pesa zangu.
Mama, imekuwa mtu ana udhu.
Tena kelele. Kama unataka mtolee, kama una huruma naye mtolee. Nipeni hela, nataka pesa. Hapa maneno ni pesa.
Basi mama, mimi nitamlipia.
Haya, lete.
Hii hapa yangu.
Ehe. Bado.
Hii hapa ya kwako.
Sawa. Na wewe sikiliza nikwambie. Nyumba itakushinda hii. Kama unashindwa kufanya kazi yako kwa bidii ukaletea pesa zangu asubuhi, nyumba itakushinda nakwambia. Kwa sababu hii nyumba sio ya misaada hii. Kila kitu humu ndani kinalipiwa. Natoka siku ya kwanza niliwaambia hili geto lina masharti. Au sikuwaambia? Hapa ndani kila kitu kinalipiwa. Shuka ulolalia hiyo inalipiwa, hata hicho kitanda unacholalia kinalipiwa, hata hiyo shuka ulolalia hapo inalipiwa. Umenielewa?
Mama, mama kashasikia.
Ndio nakwambia hapa nitaka pesa. Yaani kila kukicha asubuhi hapa mimi nitaka hesabu zangu.
Kashasikia.
Mmenielewa ninachokizungumza?
Sawa. Sawa.
Basi mama, kesho nitakuletea.
La sivyo asubuhi nitawatoa nduki nyote humu ndani. Tosa zungumza na jamaa zako hao. Nyumba itawashinda hii.
Mama, basi basi naenda aishe.
Anko, yaani toka umenipakia kwenye gari, umenyamaza tu unaniangalia tu kama vile sanamu. Unajua unanipotezea muda wangu sana.
Mbona uko na haraka sana? Nini tatizo bwana?
Ninaharakia vitu ambavyo vinanilipa. Sasa sijui wewe una mpango gani na mimi?
Ina maana ukisema vitu vinavyokulipa mimi siwezi kukulipa? Ha? Kwani dau lako shilingi ngapi?
Unataka ujue kiasi changu?
Yeah.
Maana na offense je nikakufilisi kabisa hata ile gari lako ukauza.
Hebu jaribu kunitajia kiasi afu nione nauzaje gari.
200,000.
Okay. 200,000 ndio nauza gari. Swali langu ni kwamba 200,000 ambayo unaitoa bila shaka inakwenda sambamba na huduma, sio?
Tatizo lenu nyie mshazoea kukoteza koteza vinjwa vyenu. Mimi ni kuku ninayeona kila sehemu. Kwa hiyo najivunia ubora wangu.
Usijali.
Au subiri kwanza. Na imani hutakuwa mkorofi katika malipo, si ndio?
Katika wanaume ambao wanatekeleza ahadi dhima na ajenda ambazo zimepangwa, mimi naweza nikawa namba moja. Kwa katika hilo toa shaka, weka imani. Sawa?
Okay, basi twende nikakupe mambo.
Hapa ndo nyumbani kwetu. Asante kwa kila kitu.
Ukienda hivi moja kwa moja au unapinda pinda kidogo?
Yaani wewe hamna haja kuelekeza unapinda wapi wala wapi. Wewe siku inatokea unanitafuta alafu unipate. Yaani ukishafika hapa, ukimuuliza hata mtoto anapata hii, anakuelekeza.
Mi nimesema asante muda mrefu. Itokee tu sasa hivi nikwambie kwamba asante wewe na vitendo, lakini nashukuru kwa huduma.
Mimi si nilikwambia wewe. Tatizo nyinyi mshazoea vinjuanjua vyenu huko, mnavipoteza huko. Mimi nilikwambia mimi ni kuku nilenona.
Yani bata muzinga.
Najivunia ubora wangu.
Au kuongopa ulichokisema ndicho nilichokikuta. Mimi nashukuru, asante. Ila tugawane umaskini.
Sasa hii ya nini?
Tunagawana umaskini.
Bwana, mimi unajua mimi sijazoea kuchukua hela za watu ambazo sijazifanyia kazi.
Ndakupiga nikupasue sasa hivi. Asante, nashukuru sana.
Basi kama umeamua hivyo sawa. Okay. Bye.
Waliosoma wanasema thank you.
Na vimali wawili kama nyinyi hapa ndani ya nyumba, lakini la mboga za majani jamani.
Mama, siku moja moja sio mbaya, biashara ilikuwa nzuri kabisa.
Ah.
Wadanganyia siku hizi wamekata kamba.
Mjini hela mama eh?
Wewe
Okota hela mama.
tena we mtoto wewe, mbona unanichanganya saizi mimi? Ah. Ha, ha, ha. Tosa wewe.
Wewe si unataka pesa eh?
Hey, mmemuona mwenzenu? Nyinyi kazi ni uvivu tu hapa ndani. Mwangalie mzee anakuja kumtumia subiani wake. Ha.
Kabahatisha.
Tena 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 tena. Chezea pesa wewe.
Sasa Matosa, hiyo pesa ya umeme sio mambo yako tena.
Hizo nazo hela pesa.
Senti zako ziko wapi?
Wivu tu umewajaa, hamna lolote. Hawa wenzako wanaokaa na humu ndani hawa watizame mara sita watoto, sio wazuri. Subiani wao kashakusha makali wale. Hawana jipya. Wewe na mwanangu sasa hivi nyota ndio inayong'aa.
Kabisa yani. Alafu mimi
Tena macho sita, mawili hapa, mawili hapa, mawili huku nyuma.
kwa nadhani mimi wale siwajui.
Eh?
Machangudo wote hapo ulimwenguni unajua tabia zao, wako hapa. Wala wanisumbui, wao usijali.
Pesa hizi tunakwenda nunua umeme.
Ngoja nikaoge nitoe gundu.
Haya, leo ugali tembere basi tena, leo chipsi kuku tena. Wewe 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 wewe.
Unajua nikisema huwa namaanisha, na ifikie tu kipindi uweze kuniona mimi tofauti na wanaume ambao ushawahi kuwa nao.
Kwa wewe ni Mr. Ahadi.
Ukisema Mr. Ahadi maana yake sitimizi.
Nimeahidi vitu kadhaa, nimevitimiza kadhaa. Kwa hiyo naendelea kufanya kimoja baada ya kingine ili kuhakikisha tu kwamba mahusiano yetu yanaweza yakabaki katika njia ambayo sisi tunaitarajia, sio?
Okay, basi sawa, kama vyote ulivyoahidi umevifanya na vilivyobaki basi vimalizie mpenzi wangu, sio unaishia kati tena unalewa sifa. Wow, Semeni karibu.
Tosa. Hata wewe. Kia ngombe kitu. Nitakuonyesha kwamba mimi ndo Semeni.
Semeni. Mpenzi, kuna nini kinaendelea? Kwa maana hiyo wewe yule ni mpenzi wako pia, si ndio?
Alikuwa, siwezi kukuficha kwa kitu ambacho tayari umekiona. Alikuwa mpenzi wangu, kwa hiyo hivi sasa tunapozungumza si mpenzi wangu, na ndio maana sijachukua hatua yoyote ile pale.
Sio mpenzi wako hawezi kufanya hivi alivyofanya hapa. Angepita tu akaja kunisalimia mimi ndugu yake.
Hata kama tulikuwa tuna mahusiano ya karibu hivyo, angeweza kufanya vurugu, kufanya fujo na vitu kama hizo.
Hauelewi. Unamwona huyu hapa Semeni ni mtu wangu wa karibu sana. Yaani ni sawa na ndugu. Sasa wewe unadhani itakuwaje huko nyumbani? Itakuwaje?
Haitoshi kuwa rafiki yako wa karibu wakati wewe tayari wewe ni mpenzi wangu. Huyu nakwambia alikuwa mpenzi wangu. Au wapenzi wote ambao mtu unakuwa nao nyuma, uwe na bango unaliandika usoni kwamba huyo alikuwa mpenzi wangu, huyo alikuwa mpenzi wangu. Labda ningechukua kitu chochote, ningeteka action labda nini.
Tuondoke.
Tuondoke, tunakwenda wapi?
Nipo off mood, tuondoke sasa.
Off mood swala na kuelewesha vizuri kwamba si mpenzi wangu. Nini tatizo?
Hauelewi.
Sasa hivi unavyojiliza, unavyojifanyia hivyo inakusaidia nini? Eh? Eti.
Mama. Tosa.
Tosa amefanya nini?
Mama, Tosa nimemkuta na Seba.
Nini? Umwakuta wapi?
Mama, nimekuta restaurant.
Na ulivyomuuliza Tosa amekujibu nini?
Alafu mama ukiangalia wewe ndo chanzo.
Mimi tena?
Ndio mama ndo kila kitu. Wewe ndo umesababisha mpaka mimi nikampeleka Satu kule. Ah.
Tosa huyu huyu wa shoga yangu mimi kindaki ndaki. Mimi nitamfuata kwa mamake mzazi. Kwa sababu kama yeye ndo amemfundisha mtoto wake afanye hayo anayoyafanya, atanikoma. Si unanijua mziki wangu? CD 900. Na ngoma ya kitoto haikeshi, lakini ya wakubwa mpaka majogoo. Umenielewa? Watanitaja jina langu la zamani. Kwa sababu wewe unajua sisi tunaishi katika biashara hiyo. Wewe ukienda kudanga ukirudi hapa sisi ndo tunapata chakula. Alafu yeye anakuja kuingilia kati atutilie sumu sisi kwenye chakula chetu. Anataka nishindishe njaa mimi mjini hapa. Wakati mimi ndo nimempa michongo yote. Hapo atauchamba moto. Wewe nyamaza. Umenielewa?
Mama mimi na nyamazaje ukiangalia mtu Seba kashachukuliwa kuna mimi ni nyamaza kwa mfano.
Oh.
Ah.
Nimekwambiaje tulia. Tulia uchoreke. Mbona unakuwa kama unielewi shoga yangu? Haya mambo madogo sana hayo.
Seba, amka. Amka. Baba, unajizungusha mno. Hizi picha ni za nani?
Hivi wewe hujui kama mimi nimelala? Mimi nimelala alafu unaniamsha, na maana ufahamu thamani ya usingizi nilizonao. Mimi nikwambiaje kuhusu hii simu? Sikukataza wewe kushika simu yangu. Sikupiga marufuku kushika simu yangu.
Seba, nahitaji majibu. Sio maelezo ambayo unanipa. Hizi picha ni za nani?
Sababu mimi nilikwambia simu yangu sitaki ushike. Usiishike tena simu yangu. Kesi za simu siwezi. Hivi mfano nikisema uiulize simu au uulize hizo picha. Usiku mkubwa tunaanza kuzungumza picha za nani eh?
Seba, mimi nina haki ya kujua kila kinachokuhusu wewe. You are my husband.
Nakwambia tulia, kesho utakwenda Muhimbili nakwambia. Nitakukugesha makofi, nitakupiga na kuelekeza. Labda nikwambie kitu ambacho wewe ulikuwa ukijui. Mimi na wewe kitu kilichobakia kwangu ni historia tu. Ni tu pale nilipogundua kwamba hauwezi ukanipa mtoto. Hauwezi ukanipa kitu ambacho mimi ninakitaka. Tayari thamani ilikuwa imeisha.
Kwa unahisi changu ndo anaweza kukupatia unachokihitaji?
Usinivuruge, nitakupiga makofi. Nakwambia kabisa nitakupiga nikuumize. Thamani ya mtu kuleta kitu tu. Mwanamke ambaye anaweza kuniletea mimi mtoto ndio mwanamke ambaye anaweza nikamthamini, nikamfadhili pia. Usiniongeleshe, niache nilale.
Seba, umebadilika sana. Umekumbwa na ugonjwa gani?
Na leo ndio inakuwa mwanzo na mwisho. Kila mtu alale chumba chake. Utalala humu, ndalala kule, ulale kule au mimi nilale humu.
Sasa hapa nimelitext lakini linachelewa kujibu hatari.
Danga danga kweli shoga yangu.
Danga danga kweli. Jana hiyo Benki wacha.
Wapi mama?
Kaingia lani mwenyewe kanipa business card. Mimi naye hata sijajikausha.
Huwezi mama. Ala.
Afadhali bibi wewe nimekukuta.
Haya wewe kutoka huko kupa kupa kuingia kwenye nyumba za watu bila kusalimia watu, umeona tutoka hapa wote visiki au?
Hivyo nikusalimie kama nani kwanza? Wewe si umewekwa tu humu ndani. Na wewe nakwambia.
Alafu watu wengine hawana ustaarabu hata kidogo yani.
Ustaarabu unahusu. Wewe si kama mkopo tu wewe. Nisikize nikwambie kitosa. Usinifanye mimi mtu mdogo. Haya niambie, kilichokufanya utoke na bwanangu Seba kitu gani?
Uliniambia au mimi ningejua kama yule Seba wako?
Haukujua eh?
Sijajua.
Haukujua eh?
Ndio.
Sasa nakwambia hivi Tosa, Seba utamuacha, utake usitake.
Ehe, yani unanitafuta tena unitafuti kidogo. Hivi wewe, huyo Seba ungekuwa wewe unamridhisha angekuja kwangu?
Hivi wewe una nini wewe? Ukijiangalia unajitia mapana kaskazini wakati una kitu chochote. Una kitu gani wewe?
Yaani angechelewa kuonana naye angekuwa na mimi kwa sababu wewe una nini wewe? Wewe una nini?
Wewe umesahau kama mimi ndio mwalimu wako. Nimekuweka mji nikakufundisha kusuka minywele bandia.
Wapi? Mwalimu utakuwa wewe. Mwalimu kamfundisha Nyerere mpaka leo anachezea vumbi la chaki.
Mtizame na wewe. Natoa kiguu changu hapa. Tosa nikirudi.
Utafanya nini bibi?
Nakwambia Tosa nikirudi nitakunyoosha.
Sawa, subiani wako kaisha makali. Kaoge uitwe. Una nani ukiuliza ungami?
Una ukiuliza ungani.
Halo. Tupe stori za huko ulipoenda, ilikuwaje kwanza?
Shikamoo.
Marahaba. He, wewe ulikuwa wapi?
Mimi ndo naingia.
Aisha naye kaenda wapi?
Aisha mamangu kafatwa na danga hadi mlangoni limepaki pale.
Yaani yule mtoto ndicho ninachompendea hicho. Yaani yule mtoto kama katiwa ndimu jinsi alivyodabuka. Eh? Haya niambieni, mbona nyinyi mko kia sara sara, mnawaza nini hapa?
Shoga, mwambie Tosa akwambie kilichotokea leo.
Haya nipashe nipe mikanda jembe langu.
Semeni kaja hapa kachamba hatari.
Anataka nini?
Anasema nimemchukulia danga lake.
Ana ndoa ya kanisani yule au?
Nashangaa.
Na mimi kwani nimemkopesha? Nimemchamba, hajaamini kama ndo mimi Tosa.
Hivyo ndivyo ninavyotaka jembe langu, wala usiwe na wasiwasi wowote, pambana hata kama kazi wamekufundisha wao. Lakini sasa hivi ushakuwa mwenyeji, njia zote unazijua. Sasa wanakubabisha nini?
Sasa mimi hapa nawaza kitu kimoja. Yule mama yake Ashangedele na kuwaje akija kunivaa hapa?
Kitu gani? Ashangajana na kushughulisha nini wewe? Wewe yule niachie mimi. Ye kama yeye ana mdomo, siku hiyo atafumba mdomo, mimi nitaongea mwili mzima siku hiyo. Wewe una wasiwasi gani? Mama yako nipo. Niachie mimi yule mtu mzima mwenzangu. Wewe deal na semeni. Na una wasiwasi gani wakati una wenzio company unayo hii? Una wasiwasi gani?
Yaani wewe acha. Mimi yule peke yangu na mudu. Wewe subiri.
Sasa.
Wewe kama mama yake unamvaa, basi subiri, utasikia.
Yaani nimechoka. Hebu niacheni kwanza nikapumzike. Na kiu sipati kueleza. Hebu ngoja nikapumzike kidogo.
Chezea mama Tosa kubwa la maadui.
Tena. Mimi ndio mama Tosa bwana. Mtauna na yasinijua mimi hapa.
Na nimekutayarishia juice.
Simuogopi mtu wala sibabaishwi na mtu kwenye mtaa.
Haya na wewe, mtumalizie maana naona hata sikuelewi.
Shoga ndo kama mbona changu utanipa. Alikajisachi katoa shilingi 50,000.
Ila mama Tosa kwa
Shoga sijui na hela umeme nadaiwa.
sitaki kesi.
Ehe. Mtu mzima hasidi wewe, usiokuwa na haya.
Na mimi nilikuwa nakusubiri kwa hamu.
Yaani sasa hivi wewe na mtoto wako ndo mnajishaua, si ndio?
Hey, bibi we, mwanao subiri yake kishakufa makali bibi sasa hivi. Ndio maana biashara yake imedoda bibi.
Sasa nakwambiaje? Wewe masikini na utakuwa masikini na utakufa masikini. Upo nyonyo?
Ah, wapi bibi, wapi bibi, maisha ni kupanda na kushuka.
Umenipata?
Wakati wangu sasa hivi Latifa binti Masudi wa kuvaa waksi bibi. Utanijuaje mtoto wa Mwarongo?
Sasa nakupa ujumbe, kampe mtoto wako. Kamwambie shughuli isharibika, imeingia mvua, mashewa wanakula wima sahani mkononi. Upo?
Bibi we, usimuingilie mwanangu, mwache ile raha zake. Wakati watosa huu bibi, na mtaani watanijua mimi kama ni nani safari hii.
Ndio nakwambia.
Huijui nilipozaliwa bibi kwetu Mwarongo bibi.
Shenzi mkubwa. Kwenda huko.
Wakati watosa huu kula raha zake bibi.
Kama kungekuwa kwenu Mwarongo ungekuja hapa wewe.
Tena usimuingilie ingilie mwanangu, mumwache kama alivyo, msimtie hasadi.
Ulikuwa una nongo wewe.
Msimtie hasadi mwanangu, mwacheni apete sasa ni wakati wake.
Una lolote kufadhili mfadhili mbuzi, binadamu hana hata shukurani.
Ah, nipishe huko bibi, yashakwisha yako wewe, yameisha.
Kwenda huko.
Umedada bibi.
Baby, na ndio maana nikakufuata. Nini maana ya kukufuata? Hii yote na yes, hii yote ni thamani yako na ndio maana nikakufuata mimi. Unakuja mara moja tunazungumza, alafu nisikilize, hakuna anayekudharau. Mimi sikudharau na kuheshimu, na ndio maana nikakufuata. Nikudharau kiwe nini? Faida ya nani? Alafu ndo inakuwa vipi? Sawa, tafadhali nakuomba, niko hapa, njoo. Tunaongea tu mara moja alafu nifanye nini kingine? Lakini mbona una lawama hizo ungeshafika kwenye gari tungezizungumza, tungekuwa tumemaliza. Poa, njoo basi. Njoo poa. Unajua nikwambie kitu mpaka naamua kuja, nakuwa ninalo nalikusudia moyoni. Na kwa haraka tu mimi sikufahamu kama una ukaribu na laiti kama ningefahamu pia nisingefanya hivyo. Kwa hiyo niitumie tu fursa hii kukwambia kwamba mtu yaache yaliyopita, alafu unisamehe kama sio kuniwia radhi.
Tufanye maisha. Tufanye maisha. Kwa sababu yani tukizidi kuendelea tutarudi pale pale. Hiyo yote inaonyesha dhahiri kwamba wewe hujatulia. Ndio maana huku na huku na huku, na wakati usema unataka ukae na mimi, basi tufanye maisha.
Sasa kuisha iishe kweli, kwa sababu kitu ambacho nakifanya mimi ninamaanisha. Iliwezekana tu mimi nisije kawa imeishia pale, niwe mtu ambaye sijali, nikaendelea kufanya ratiba zangu, lakini mpaka nimecancel ratiba zangu na kufuata, alafu na kuomba msamaha Kwa kuto kumjua au kujua ndio hiyo nafasi ya mimi kuomba msamaha. Hii yote inaonyesha jinsi gani na kuheshimu, jinsi gani na kupenda. Iliwezekana tu nyamaze kimya, sio?
Tutaongea vizuri kwenye simu, acha niende.
Kwa kifupi utakuwa umenielewa, sio?
Sasa niachie basi hela kidogo. Kuna vitu fulani nataka nikanunue.
Kama kiasi gani?
150,000. Okay basi, wacha mimi nishuke, nikaendelee na ratiba nyingine. Asante sana. Nitakucheki basi kwenye simu, sawa? Uende salama eh? Sawa?
Sawa.
Da.
Nini kafanya? Na kwa nini achukue? Amini bastora mara zote naweka hapa. Ndio iko wazi.
Ndio unajiandaa kutoka, unasema tunakutana wapi vile?
Wapi safari?
Ulikotoka wewe?
Safi. Ila nilikuwa na ombi moja, ukienda ukae miaka kenda na sio miezi kadhaa.
Najua kwa sasa haujali, ila nina imani nitapigania haki yangu.
Lakini ungejaribu kuuliza watu na wanawake wanapigana vita, lakini usipigane vita na mwanaume.
Kama siwezi kupambana na wewe hata siku moja. Ninachohitaji ni amani ya moyo wangu na amani ya nyumba hii.
Jamani, unajua dadangu ni mzuri? Yaani wewe ni mzuri, alafu umependeza. Sasa nakushangaa ndugu yangu, eti unakaa unaacha wajinga wajinga wa kuchukulia mume wako eh? Unajua ni mzuri sana.
Yaani wewe umekuwa kuja kunishtakia mashtaka ya mume wangu wakati wewe ndo mmoja kati ya watu ambao wananichukulia mume wangu. Ha, una hata haya.
Unajua nini dadangu? Kweli mimi nilikuwa natembea na mume wako, sikatai, Mungu wangu shahidi. Lakini dada yangu, mimi Unachokifanya sio kizuri. Na ndio maana nazidi kuumia kumuona mtu ambaye haeleweki, hana mbele, hana nyuma, kimekondeana kwamba kiki kinakuchukulia mume wako ndugu yangu kweli.
Nataka uniambie ni nani sasa hivi anatembea na bwana na mume wangu mimi?
Hapo hapo. Anaitwa Tosa. Mimi nimeweza kumuita sio Sato, sio nani, nataka ndani Tosa. Sasa uliza anapokaa.
Anakaa wapi?
Yaani huko ndo hapafai. Unajua anakaa wapi? Huko wanapita kiwalani, bombomu, sio ndani ndani, maji madimbi machafu machafu. Jamani nyinyi wanaume wabaya, mimi roho yangu dadangu inaniuma, nikasema lazima nikwambie. Yaani dada yako kumkomesha, tunamharibia, tunamfanya kitu mbaya, atama mji. Lazima muonyeshe kama mtu wa mjini.
Asante. Asante kwa taarifa.
Kamsuka jembe langu hili tena. Si unajua tena mwenzangu. Lazima ni mrembe rembe.
Ila kihivi ni kama
Binti karibu. Tosa vipi? Ndio mali mpya ni umeniletea niingizie hela. Tena mrembo binti mwenyewe hapa nitapata pesaje?
mimi hata simjui. Eti dada unatokea wapi mwenzetu?
Mama samahani, nakuheshimu sana. Naomba na mimi uniheshimu. Mimi sio malaya kama hawa wachangodoo unaowafuga humu ndani. Na wewe Tosa, nilikuwa nakutafuta kwa muda mrefu sana.
He? Bibi we, habi. Kama kuna aliyekutuma hapa umeenda sehemu sio. Hapa nyumba imezindikwa hii. Kuna jini latoka Mwarongo hilo, laitwa Chaguani hilo. Wala halina mchezo. Sasa subutu jaribu uone.
Okay, sasa subirieni niwaonyeshe.
Eti subirie. Tukusubirie wewe una nini?
Nashanga hana hata haya vibaya oni.
Unatoka wapi sasa?
Sidhani kama unamaanisha unachokiuliza.
Mimi nilikuwa simaanishi ningeuliza. Mimi nauliza na maanisha umetoka wapi? Wewe si mke wa mtu au malaya wewe?
Sema wewe unajua thamani ya mke kweli? Unaijua thamani ya mke au mwanamke? I wish like siku kama zingerudi nyuma hivi, sawa? Ukapelekwa jandoni kama mwanzo ulivyopelekwa wewe, na imani wangekufunza nini thamani ya mke.
Yaani wewe unanitukana mimi sifahamu thamani ya jando. Fahamu thamani ya mke. Mimi ningerudi jandoni tena kwa mara nyingine. Hayo si matusi. Au wewe ndivyo ulivyofundishwa mimi uniambie hivyo, sio? Kama wewe unaifahamu hiyo thamani ya ndoa au thamani ya mke au thamani ya jando, hebu nijuze.
Nenda basi hata kwenye masemi na kwenye vitu ambavyo watu wazima kaa nao watakwambia nini thamani ya mke. Hauijui, ndio maana unaamua kunifanyia hivi wewe.
Unatamani nikupige. Yaani umemiss kupigwa, si ndio? Nitakupiga nikuumize wewe. Umegeuka ngariba sasa wewe, au mwana semina. Nifundishe. Unajua wewe ni mjusi kama mijusi wengine. Wewe ni gorongondo tu, nitakupiga nikuumize. Nakwambia nani? Wewe mwanamke nitakupiga nikuumize. Eti I wish, I wish. Ulinipeleka tuition na ada ukanilipia. Nani?
Nani? Afu unapokuwa nauliza nani, mtu anashindwa kuzungumza. Eh? Huo ni usumbufu, mje kupiga makofi mseme wanajeshi wa korofi. Eh?
Sisi ni maafisa wa polisi kutoka kituo cha kati.
Ah,
Uko chini ya ulinzi, silaha yako imetumika katika tukio.
sasa mheshimiwa, sikia kwanza, subiri, silaha yangu iko wapi? Eh?
Mambo mengine utajulia kituoni.
Sawa, lakini tungetambuana kwanza. Mimi sio nani mhalifu, mbona hivyo?
Fungua geti.
Ah, msikie sisi tuheshimiane basi, mbona hivi? Oya.
Asa utakaa na mawazo mpaka saa ngapi?
Hivi wewe semeni, unafikiri risasi ni mchezo eh? Hawa waliopigwa risasi hatujui hata wanaendelea vipi. Sisi tutapona nani?
Hilo neno neno. Shoga yangu, hilo neno umeongea.
Kwa sababu nakwambia hivi, sasa hivi bastola nje nje. Mtu unazungumza naye, unaongea naye, hujui kama kwenye pochi yake ana bastola.
Yaani unajua mama, inabidi kabisa tubadilike. Yaani tubadilike kabisa, tubadilishe kabisa huu mfumo wetu wa maisha mama. Hey.
Sasa hivi kama unavyosema tubadilike, tubadilike kweli, kwa sababu ukishapigwa risasi, ukishakufa, unajua ndio umekwisha hivi. Maisha ndio basi tena, hakuna maisha. Au unafikiri kuna supia za roho? Unacheka.
Shoga yangu, mbona umekuwa mnyonge? Wakati kila siku kuna kinga eti. Nikitoka kuna kinga eti naleta.
Hizo ni akili za shangazi zako hizo. Mimi nakwambia kitu cha maana, we unacheka. Kilichokufurahisha hapo nini? Unaposema tubadilike, tubadilike kweli. Tuanze hata biashara ndogo ndogo. Tukange hata miogo. Tuuze hata supu, hata samaki kama Mama Tosa. Kuna ubaya gani?
Eh? Hey, jamani. Hapana kwa kweli. Sasa mama jamani hivi jamani kweli jamani mimi sebeni natoka hiyo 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 huyo. Eti nauza miogo. Ah, mimi shombo hapana. Shombo?
Eh?
Ah ah. Hapa.
Kama kuuza samaki kubaya, basi bastola nzuri. Lakini kama bastola mbaya, samaki utawauza. Madanga tena mwanangu basi.
Mie semeni. Na madanga wapi na wapi?
Hey.
Aka mama. Safari kinga yetu tutakota kinga wote. Unatoka unaenda kuuza na mimi naenda kuuza. Madanga tena mama sitaki. Aka.
Madanga basi mwanangu, bora tule ugali na chumvi kuliko ni na wewe. Kwani wanaume wengine kuona mpaka umeenda kuchukua mwanamume wa mtu?
Sawa.
Bwana, wewe una habari?
Sina habari sha. Atanipa nani habari wakati bwana?
Basi bwana, kama ulikuwa una habari, habari ndo nakupa. Shemeji yako amelazwa.
Ndio shemeji gani?
Shemeji yako si huyu Mama Tosa?
Mama Tosa huyu huyu? Imekuwaje?
Kwani wewe una habari alipoondoka Mtopa, ile nyumba aliibadilisha kabisa, una taarifa hizo?
Sasa kaibadilisha, kaitia rangi, kaitia lipu. Hebu nidadavulie niambie maneno yani kae sawa.
Mabadiliko yako mengi. Yule bwana alichokifanya yeye baada ya kuondoka Mtopa, ile nyumba sasa yeye alikuwa anachukua wasichana wenye wanaovaa nguo fupi, anawauza.
Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah.
Sio, unanielewa sijui?
Nakuelewa.
Kwa hiyo ile nyumba sasa iligeuka kuwa geto la uswazi.
Hey.
Na isitoshe mpaka binti yake naye vile vile alimuingiza katika biashara hiyo hiyo ya kuuza miili. Naye akawa vile vile anafanya biashara. Kwa hivi ninavyokuambia yuko hospitali yeye pamoja na binti yake. Habari ndio hizo.
No. Sasa pake isiye kawa huu ugonjwa wetu huu.
Sasa kuhusu ugonjwa gani? Mimi sio daktari swaiba yangu. Sawa bwana. Kuhusu anaumwa ugonjwa gani anajua daktari. Ila sasa mwenye macho aambiwi tazama.
Haya.
Nyumba imekuwa geto la uswazi. Hayo ndio yangu.
Basi bwana, baki hata tuna cha kusema. Unasema nini?
Nakusema na kuwepo.
Sahib.
Asalamu alaykum.
Alaykum salam ya.
Vipi hali bwana?
Alhamdulillah Sheikh. Ndo kurudi huko.
Tunarejea hivi.
Allahu akbar. Eh bwana. Maana bwana tangu uondoke wewe pale nyumbani kwako pale. Yaani pamebadilika kweli kweli. Sio kwamba pamebadilika pamepigwa rangi au ulipo, hapana. Maana pale mambo yalikuwa yanafanyika pale nyuni Firauni.
Hayo tuyaache.
Ndio.
Bibi anaendelea.
Mimi bwana nimeona kuenenda huko hospitali itakuwa yale tunarudia yale ya zamani. Sasa mimi sikuenenda.
Basi twende hospitali wamuone.
Basi inshallah twende.
Yuko hospitali gani?
Hapa katikati hapa.
Ah, basi twende. Kwa hiyo mambo alikuwa hamba jambo.
Ama jambo linakwambia.
Naomba nisamehe sana baba.
Pole sana mwanangu.
Haikuwa dhumuni langu babangu, nimeshinikizwa.
Mwanangu, unajua mama yako alikuwa amewaka sana na tamaa. Kama nilivyokuwa nasema toka awali, alikuwa amekosa tunu ya subira katika mwili wake. Lakini mimi kipindi kile sikuwa mjinga, nilikuwa na akili zangu. Niliweza kujenga nyumba kubwa na nzuri, lakini pia niliweza kununua mali nyingine, nimeweza kununua mashamba na vitu vingine.
Lengo langu la kufanya haya yote ilikuwa ni kurudisha amani iliyotoweka katika nyumba yetu, lakini nasikitika haikufanikiwa, zaidi ya kunikwaza.
Pole sana mama.
Asante.
Usilie mama.
Na taarifa tulizoletewa wamesema kwamba watuhumiwa wameshakamatwa na wapo kituo cha polisi.
Labda nikwambie jambo mwanangu. Mkitoka hapa hospitalini tunakwenda kwenye nyumba yetu mpya kukaa.
Kweli baba?
Bila shaka mwanangu. Haya, niambie unahitaji nini?
Sasa hivi chochote kile baba.
Na unaenda katika maendeleo yako mengine tunafanya, unataka kazi au kusoma?
Nitafutie tu kozi yoyote nisome babangu, bado nataka kusoma.
Hilo lipo ndani ya uwezo wangu mwanangu, wala usio na shaka. Umesikia binti Mtopa?
Hata ukiamua kunipa talaka sio kosa lako.
Yametokea wapi tena mke wangu mpenzi?
Sistahili msamaha wako. Kwani mimi sikuwa mke mwema kwako?
Pamoja na yote hayo, penzi langu kwako halikuwahi kupungua hata 1% kati ya 100.
Nilikosea sana. Kwani niliweka maisha ya binti yetu rehani.
Ni kweli mke wangu, lakini ni pepo mbaya tu alipita. Kimsingi hapa kinachotakiwa ni uhai peke yake. Uhai ukipatikana, basi haya mengine yote yanatengenezeka mke wangu, sio na wasiwasi tena. Basi nilimwambia mwanao Tosa kwamba mkiruhusiwa itabidi tuhamie kwenye nyumba mpya ambayo nimeinunua kipindi kile ambacho ni staff ni zile zangu baada ya kupewa. Lakini nilishindwa kukuambia kwa sababu mke wangu kipindi kile uliwaka sana na tamaa. Nilishindwa kukuambia, niliogopa.